Leo katika elimu na maarifa tunaangazia zaidi katika suala zima la ujasiriamali upande wa utengenezaji wa unga wa lishe. Ukiwa na lishe iliyo bora, maana kwamba unaweza ukafanya shughuli zako vizuri. Kitu cha kwanza kabisa katika maisha ya mwanadamu, kabla ya yote, lazima aweze kuwa na afya iliyo bora. Kama afya yako itakuwa inazorota, maana yake kwamba bado kuna shida, hautaweza kufanya mambo yako vizuri kwa wakati. Ni mara kadhaa tumejifunza namna ya kuweza kutengeneza unga wa lishe mbalimbali.
Kuna baadhi hukumbwa na
Changamoto kutokana kwamba wanapoandaa unga kuna hatua fulani wanaziruka, na wengine kuna hatua fulani wanaziacha kwa kuzipuuzia kwamba hii sio ya lazima, kwa sababu anaona kwamba ni hatua ndogo. Sasa anaona ni bora aiachane na hiyo ndogo afanye inayofuata. Sasa unajikuta umeharibu unga wako. Unachotakiwa unapokuwa unatengeneza unga wa lishe, fuata hatua zote kuanzia hatua ya kwanza mpaka hatua ya mwisho. Kuruka hatua mojawapo ni kutengeneza bidhaa isiyokuwa na ubora. Kwa sababu ili bidhaa iweze kuwa bora, cha kwanza kabisa baada ya kuweza kuandaa nafaka zako, unapoingia katika swala zima la utengenezaji, lazima uende hatua kwa hatua kama tulivyojifunza kwenye video zetu. Na kama ni mfuatiliaji mzuri hususan ni upande wa utengenezaji wa unga wa lishe, nadhani utakuwa umekwisha kuona tunapokuwa tunatengeneza tunaenda hatua ya kwanza mpaka hatua ya mwisho. Tunapoingia kwenye swala zima la utengenezaji, kabla ya kununua kabisa bidhaa zako, hatua ya kwanza,
Hakikisha unachagua
nafaka unazoenda kutumia katika utengenezaji wako wa lishe. Hakikisha nafaka unazoenda kununua ziwe nafaka zilizo bora kwa ajili ya kutengeneza unga wako wa lishe. Hiyo ni hatua ya kwanza kabisa. Jiridhishe na hiyo nafaka unayonunua. Je, ni nafaka iliyo sahihi au ni nafaka iliyo mbovu? Baada ya kuona kwamba nafaka hii ni nzuri, ndipo unaingia swala zima la ununuzi. Baada ya kununua nafaka yako, unafika nyumbani, usifike kuchanganya zile nafaka. Chambua kwanza, zipembue, uhakikishe kwamba nafaka zote umeziondolea uchafu. Nafaka zinazostahili kukaangwa zikaange kama kawaida, na nafaka ambazo hazistahili kukaangwa usizikaange. Sasa kuna baadhi ya watu wanapoingiza karanga huwa hazikaangwi, alafu anapona unga wake umekuwa na changamoto fulani anakutafuta. Hiyo ni kutokana kwamba malighafi mojawapo ameiruka hatua yake. Unapochukua ulezi, ili visipatikane vile vitu vinavyoweza kuchomachoma katika ulezi, lazima ule ulezi uweze kupembua, utoe ule uchafu wote katika ulezi na mahindi utoe. Na mahindi tunaoongelea hapa sio yale mahindi yaliyokobolewa. Haya ni mahindi ambayo hayajakobolewa. Usije ukatumia mahindi yaliyokobolewa, kwa sababu kirutubisho kilichomo kwenye hindi ni kile kiini tete kile cha njano kilichopo pale juu. Kama kile ukitoa kile, basi unakuwa na unga ambao si mzuri. Sasa ukaenda ukayakoboa mahindi yako, kuna baadhi ya virutubisho vingi sana kwa umevitupa nje. Kwa hiyo ili usivitupe, lazima uweze kusafisha mahindi yako vizuri na kile kiini kibaki pale pale. Baada ya kumaliza kuandaa nafaka zako zote, tunaingia katika swala zima la uchanganyaji. Watu wengi hatua hiyo wanakuwa wanairuka. Wanachukua nafaka moja moja wanaenda kusaga. Wakimaliza kusaga wanakuja kuchanganya unga. Narudia kwa mara nyingine kwa watazamaji na wafuatiliaji wote wa MWANGA 1 TV ambao wanajihusisha na swala zima la utengenezaji wa unga huu wa lishe. Hatuchanganyi unga, tunachanganya nafaka. Unachukua nafaka zako unaenda kuzichanganya, si unga. Unapochanganya unga huwezi ukachanganya kwa vipimo vilivyo sahihi. Kwa hiyo tunachukua nafaka tunazichanganya, tunaenda kusaga, zinakuja zimeshachanganyikana vizuri. Ukichanganya kwa mkono unga, kuna sehemu zingine unga ule huwezi ukajichanganya vizuri. Kwa macho yako utaona uko sawa, ila katika vipimo kuna baadhi unga utapelea, kuna baadhi unga fulani utazidi. Kwa hiyo changa nafaka. Baada ya kumaliza, nenda kasage na uhakikishe nafaka unazozichanga zote zimekauka, zile ulizokuwa umeosha zote zimekauka.
na ambazo hazikuoshwa, zote zimekauka na hazina uchafu, za kukaanga zimekaangwa, na ndipo unaingia swala zima la kusaga. Baada ya kumaliza kusaga, unatoka huko katika kusaga, ule unga wowote, uwe ni unga wa kusongea ugali, uwe ni wa nini, huwa ni muhimu kuuanika. Usipouanika ule unga huwa unafanana kama una uvundo fulani hivi. Kwa hiyo tunauanika kuondoa ule uvundo ili tuweze kuhifadhi katika vyombo vyetu vizuri. Iwe ni kwa ajili ya kuuza au ni kwa ajili ya matumizi yako binafsi. Tunauanika kwa muda kidogo, angalau kile kivundo kitoke cha mashine, usije ukaonekana kama unga ni mbichi. Baada ya hapo ndipo tunaingia katika suala zima sasa la kuweka katika vifungashio vyetu ama katika vyombo vyetu vya kuhifadhia. Hadi hapo unga wako unakuwa uko tayari. Lakini kuna wale ambao unakuta wanatengeneza unga wanachanganya tena, wanaongezea baadhi ya vitu kama vile mbegu za maboga. Mbegu za maboga unapoziweka kwenye unga inatakiwa ni mbegu ambazo ni bora. Lakini kuna baadhi ya watu wanaweka mbegu za maboga ambazo zimeharibika. Sasa ile sio nzuri. Kumbuka huu unga anaenda kutumia ni mwanadamu na unaingia katika mwili wa mtu. Ukimuuzia unga mbovu ataenda kupata matatizo. Akipata matatizo hawezi kurudi kununua ile bidhaa, lazima aweze kuhama. Kwa hiyo katika masoko utakuwa umepunguza wateja wako. Lakini kingine lazima uweze kuangalia, ingelikuwa ni wewe umeuziwa unga ambao ni mbovu, wewe ungejisikiaje? Yaani umenunua bidhaa, umeifikisha nyumbani, umeitumia, ukagundua hiyo bidhaa ni mbovu. Je, utarudi kununua hiyo bidhaa? Jibu la haraka na la moja kwa moja kwamba haitawezekana tena. Kwa hiyo kwa yule aliyekuuzia unaweza kumpelekea malalamiko, na kuna wengine waga wapeleki malalamiko, anahama moja kwa moja. Maana kwamba hata wewe ungelikuwa ni wewe ungehama na ungelaumu sana, kwa sababu ungegundua kwamba bidhaa uliyotumia ndio iliyosababisha uweze kupata maradhi ama uweze kupata changamoto katika afya yako. Kwa hiyo bidhaa hiyo usingeweza tena kurudia kwa mara nyingine, na ungeingia hasara, kwa sababu hiyo bidhaa lazima ungeitupa wakati wewe umenunua kwa ajili ya matumizi yako ya nyumbani. Ndugu mfuatiliaji wa Mwanga 1 TV, unapotengeneza bidhaa yoyote, cha kwanza kabisa lazima uwe makini, hususan upande wa vipimo. Kupunguza kitu fulani katika utengenezaji wa unga, kwamba hapa mahindi nitakiwa niweke labda kilo 2, sasa ya mahindi yenyewe tu niweke kilo 10. Wakati ukiangalia ratio ya huku na huku zimeshapinzana, maana kwamba sasa unga wako utakuwa umezidisha kitu kimojawapo. Hiyo inakuwa sio nzuri kwa mtumiaji. Kwa hiyo ili bidhaa yako iweze kuwa bora, lazima uweze kuzingatia vipimo. Kutoka kipimo cha kwanza, ni kipimo kipi kinaingia kikubwa, ni kipimo kipi kitaingia kidogo, na ni kipimo kipi kinaingia kwa kiwango kipi. Bila kuzingatia hivyo viwango, unga wako unakuwa una shida. Nikukumbushe tu ndugu mfuatiliaji wa Mwanga 1 TV, kama ndio unaungana nasi kwa mara ya kwanza, kisha una subscribe, kisha unaruhusu alama kengele ili kila tutakapoweka taarifa zetu uweze kuzipata kiurahisi zaidi. Ulikuwa nami ni Cassius Mwanga. Usikose kutufuatia katika vipindi vyetu vijavyo. Tutaonana wakati mwingine.